Upendo TV. Hmm? Huyu ni mhubiri wa ibada ya Jumapili, eh? Sasa kuna jambo ambalo linatakana tuzungumze.
Jambo gani?
Kwa kweli mimi mpaka sasa hivi najiuliza yani hivi kuna tatizo gani au kuna tatizo gani? Maanake mpaka sasa tumenunua majumba, tumenunua magari, bajaji, viwanja, kampuni zinaendelea huko, lakini tatizo tu ni hilo moja, mtoto. Hmm? Mtoto, tatizo nini? Una tatizo gani wewe? Takribani sasa miaka 12 tupo kwenye ndoa, lakini tumezunguka kwa waganga, tumekunywa dawa za kila aina, lakini mimba. Mimi sasa nimeona kwamba nizungumze na wewe nijue kwamba una tatizo, manake ni miaka mingi sana, majumba tumenunua, magari haya hapa, kampuni hizi hapa. Kwa kweli inachosha kabisa.
Sasa mme wangu, unavyosema kwamba sijui nini linakuchosha, hilo tatizo si pengine ni la kwetu wote.
Hey, no, mimi ninachohitaji mtoto. Mambo mengine haya unayaleta ni wewe.
Kwa hiyo
Hmm? Ni wewe.
unataka kuniambia kwamba tumeenda sawa, tumeenda kwa wataalamu, tumetumia nanilii dawa, hatujafanikiwa kupata.
Ndio? Mm.
Basi tuendelee kumwomba Mungu basi.
Miaka 12. 12.
Sasa tatizo labda pengine sio la kwangu peke yangu, tunatakiwa tushikamane wote tumuombe Mungu.
No, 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 no. Wewe unasema Mungu, lakini tumezunguka kote hatujapata. Sasa mimi uamuzi wangu utanisamehe kabisa kama unataka kuishi hapa utaishi.
Uamuzi gani?
Nataka nioe mke mwingine,
Uoe?
nioe mke mwingine, maanake napoteza muda. Mali zote hizi nani atazimiliki?
Yaani ufanyaje?
Nataka nioe mke mwingine.
Kwa hiyo ukioa unadhania hilo ndo suluhisho kwamba tutapata mtoto?
Mm.
Mimi na wewe?
Tutapata, mimi nitapata na yule. Wewe imeshindikana, wewe imeshindikana, mimi nitapata na yule. Sijui kama unanielewa hapo.
Ah, jamani, yaani mimi hii hata sielewi. Yaani kwamba uoe eti kisa mtoto. Hivi kweli?
Elewa.
Ah, hapana. Yaani sasa hivi nikwambie, mimi nitampigia mama simu, nitamwambia kwamba unataka kuoa. Yaani eti uniambie kwamba nataka kuoa. Tatizo ni la kwetu wote. Yaani mimi jamani mimi.
No, no, wewe kama unapiga simu kwa wazazi wako wapigie simu, lakini mimi nimeshakwambia
Mimi nitampigia mama mkwe, nitamwambia mwanao anataka kuoa, mimi kisa sijui sina mtoto.
mama sio suluhisho, mama sio suluhisho.
Tatizo ni la kwetu wote.
Mimi ninachohitaji mtoto basi, nimeshamaliza. Wewe utapata mke mwenza, full stop. Mimi nimeshamaliza,
Hauna faida kwangu hata kidogo. Oh, majumba tumejenga, majumba tumenunua mengi, kampuni nazo nyingi, lakini wewe hauna hata zawadi. Nimechoka moyoni, mawazo mengi naumia, tena nani atanitibu? Hakuna. Oh,
Mzee Sheka, ndio naendeleaje?
Naam dokta. Endelea vizuri kama unavyoniona hali yangu ni
Eti nimeona hata mimi nimefurahi kweli yani. Naendelea vizuri. Nataka nifanyie nani check up hapa kidogo mzee Sheka, sawa?
Oh, oh, oh. Maulana, sikia, sikia, umponye huyu mgonjwa, huyu mgonjwa. Oh, inaumiza moyoni, inaumiza moyo, inaumiza moyo. Ooh, oh, ooh, oh, inaumiza moyoni. Huyu mzee Sheka anaumia. Huyu mzee Sheka anaumia.
Naona mzee Sheka sasa hivi umeshapona mzee wangu.
sawa sawa.
Mapigo yako yako vizuri.
Ndio.
Leo nitawaruhusu mtaenda nyumbani. Usiwe na wasiwasi. Mzee wangu leo nakuaga utaenda nyumbani, utaenda kupumzika, sawa?
Sawa sawa. Basi nashukuru dokta.
Ah, yes, sina wasiwasi baba yangu.
Haya, asante. Mungu akatukulipa.
Ah, yeah baba. Mgonjwa wako nimeshamruhusu, mnaweza mkaenda nyumbani, mkaendelea kutumia dawa ambazo nimewapa.
Sawa dokta, nimekuelewa. Shukrani.
Inauma moyo, inauma moyo, moyo, inauma moyo, inasikitisha, yaumiza moyo. Taharuki nalo limetanda, familia inajiuliza wapate wapi tena msaada. Mawazo mengi wale na
Huyu yuko wapi? Ameenda wapi huyu baba? Si alikuwa ametolewa? Pasina mimi kuwa na taarifa yote. Mungu, yeye niende kwa daktari kwanza.
Karibu.
Asante dokta. Sasa dokta, nimekuja chumba cha mgonjwa ambako alikuwa amelazwa mzee Sheka, sijamkuta.
Hujamkuta?
Eh. Sio toka ameenda wapi?
Ah. Na yeye na nishamwaga ameshaondoka. Ameenda na Grace.
Ameenda na Grace?
Kwani hamkuwa na mawasiliano?
Hapana. Sikuwa na mawasiliano nao mimi.
Si Grace ni dada yako?
Hapana, ni rafiki tu.
Rafiki?
Ndio.
Ah, basi sasa ameshaenda.
Mamangu, habari za hapa?
Nzuri baba.
Umeamkaje sasa hivi?
Salama tu baba.
Hivi Grace yuko wapi?
Grace ametoka kidogo.
Kaenda wapi sasa mamangu?
Alisema aenda akatafute mfanyakazi mwingine, maana mwingine alishagaondoka.
Kumbe kulikuwa na mfanyakazi mwingine afa ameondoka.
Eh.
Haya basi mamangu, ngoja tumsubiri.
Haya baba.
Ah.
Shwari, mambo vipi?
Fresh, mambo yanaendaje?
Fresh.
Wa siku hizi mwanangu umepotelea wapi? Maana pale hata sikuonagi, umeelekea wapi?
Nipo tu mwanangu, si unajua maisha yamenipiga sana. Kwa hiyo sasa hivi umeona nikae nitulie zangu tu. Si unajua tena life linavyoenda.
Unajua rafiki yangu, unanichanganya muda mwingine, sawa, nashindwa kukuelewa kabisa.
Mm.
Kwa sababu moja, unajua yule binti Kuna yule Grace yule.
Binti gani huyo unamzungumzia? Nani Grace?
Grace eh.
Amekutuma nini tena?
Nakumbuka siku ile tulienda kwa mzee kumsalimia hospitalini kule.
Eh.
Si alinitoa faragha na kunieleza hisia zake juu yako wewe, lakini nataka uzingatie kabisa, uonyeshe hisia zote juu yake. Eh. Hmm? Yaani sasa nashindwa kukuelewa, sijui umepatwa na nini rafiki yangu.
Yuna.
Mm.
Sikia nikwambie jamaa yangu, sawa? Kwenye maisha siku zote usikurupuke. Sawa? Mimi napenda kufanya kitu ambacho moyo wangu umelizia na unapenda. Siwezi kufanya kitu ambacho moyo wangu haujahitaji, yaani moyo wangu haujapenda hata kidogo na wala hauna uhitaji na hicho kitu. Kwa hiyo ni sawa na kupoteza muda wangu, kwa sababu mimi nikilazimisha kwamba nimpende mtu ambaye yeye ananipenda mimi simpende, ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani vitu viwili tofauti.
Unajua rafiki yangu, muda mwingine una msimamo wa kishamba sana. Sawa. Ukiangalia hata nyumbani kwenu, hali hapo nyumbani ni ngumu, na yule binti ana kipato cha hali ya juu. Wewe hata ulioni hilo, ni bora hata uwasaidie wazazi wako, sawa?
Acha nikwambie jamaa wangu, mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua ni sawa na kulazimisha maji yapande mlima aliyakuwa hayana uwezo huo, sawa? Sawa, yeye ananipenda, ila mimi sina hata chembe chembe ya upendo kwake. Sina hata ile chembe chembe yote ile. Kwa hiyo unaponiambia kwamba mimi niweze kumpenda mtu ambaye si moyo wangu hujalizia kwa nini, vitu viwili tofauti, kwa sababu mimi huwezi ukaniforce, na naweza nikaforce kwamba nikubaliane naye alafu baadaye nikawa nimejiumiza mwenyewe, na naweza yaani siku zote unajua uangalie kwamba sawa ni wapi unapoenda ukanyaga na wapi yaani unajua jamani, hivi unajua mapenzi wewe? Yaani nashindwa hata nikwambie nini, kwa sababu wewe unaonekana uko upande wake na amekutuma kabisa kwamba uje uzungumze na mimi kuhusu yeye kunipenda mimi.
Naona mama umekuja na mgeni.
Ndiyo baba. Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo binti yangu?
Jambo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mamangu, namshukuru Mungu.
Shukrani baba.
Yaani mamangu nakushukuru sana. Singekuwa wewe si yaani sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine tu mamangu.
Asante baba.
Haya, asante mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo binti yangu?
Jambo.
Za nyumbani?
Nzuri, habari za hapa?
Salama tu.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri mamangu, namshukuru Mungu. Sema na uzee nao huu. Kakiuna kanauma.
Pole babangu.
Ah, asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo.
Za nyumbani?
Habari za hapa?
Nzuri tu mama. Karibu.
Asante.
Na mjomba,
Be mjomba.
nimeleta mfanyakazi huyu hapa. Anaitwa Mary.
Haya mama, karibu.
Asante mama, shukuru.
Sasa mamangu, mimi nilikuwa naomba niende nyumbani.
Uende nyumbani?
Niende nyumbani, nimemisi sana familia yangu.
Haya baba, hamna shida.
Basi haina shida mamangu, nakushukuru sana. Mungu akulinde. Tutaonana hata siku nyingine.
Usijali babangu, nakutakia safari njema.
Haya mama, basi mimi naenda.
Aya, ngoja nikakuitia saa usafiri kukupe.
Poa, habari?
Salama kwema?
Safi safi, niambie.
Safi, toka nyumbani wazima?
Nzuri kabisa. Niambie.
Unajua Grace, nimejaribu kuongea na Felix lakini jamaa amekuwa ni mgumu kweli kuelewa.
Tena?
Ah, yaani nimejaribu kumshauri lakini jamaa amegoma kata kata, hataki kuelewa. Wala hata ajali, yaani haonyeshi hisia zozote juu yako wewe.
Acha. Kwa hiyo tunafanya sasa kuhusu hilo.
Unajua Grace, ukiwa mwanamke ambaye una upendo kwa mtu ambaye hakujali, watu wengi sana huwa wanaumia na wengi huwa wanajitenga mapema kuachana na huo upendo ambapo unapenda mtu mwenyewe hakujali. Sasa mi nataka nikushauri kitu kimoja, sawa? Ni bora tu ungeachana na Felix, wanaume ni wengi sana.
Unasikia? Shida ni moyo, shida ni moyo. Nampenda jamani.
Grace,
Yaani mpaka nachoka hapa. Yaani sina amani katika maisha yangu.
Grace,
Yaani nikimpata huyo tu, naona maisha yangu yatakuwa kabisa tenda mwe. Yaani sasa hivi naumia. Yaani basi kumwelekeza vizuri, kama anataka chochote nimpatie. Mimi nampenda huyo.
Grace, hebu jaribu kunielewa basi, jaribu kunielewa Grace, sawa?
Jamani.
Jaribu kunielewa. Huyu jamaa yaani hata hajali hisia zozote juu yako wewe. Mimi nachoona ni bora tutafute mwanaume mwingine. Wanaume ni wengi Grace.
Hapana, sio ni mwanaume wa kunifaa. Sio ni mwanaume.
Na Grace,
Niambie.
usilie. Sasa unaanza kulia tena.
Naumia, naumia sana, naumia.
Eh?
Wazazi sina. Nitaka huyo labda atakuwa ni furaha yangu. Lakini naye ndio hivyo. Sasa mimi nafanyaje?
Unasikia? Mimi sitaki ulie, sawa? Sitaki nikuumize kwa haya tena yenyewe haya.
Basi msaada wako mara ya mwisho jamani, jaribu kumwelekeza, jaribu kumwelekeza. Mwambie nampenda.
Hata elewi. Jamaa amekuwa ni mgumu kuelewa.
Jaribu kumpa chochote kile, nimpatie chochote kile. Nampenda jamani.
Sikia Grace,
Niambie.
wanaume ni wengi, hata mimi mwenyewe naweza nikakufaa tu, sawa? Yaani mimi naumia sana napokuona wewe mwenyewe unaumia juu ya mtu ambaye hata hakupendi.
Hapana. Hapana. Hapana, namtaka huyo huyo, namtaka huyo huyo.
Grace, hebu jaribu kunielewa basi.
Hapana, nielewe basi.
Eh?
Nielewe basi. Jaribu sasa kumfuata mara ya mwisho. Jaribu kumfuata mara ndo nijue. Alafu sikia.
Mhm.
Mfuate mara ya mwisho akigoma, alafu twende wote. Nikampatie chochote kile atakachokuhitaji, chochote kile nikampatie.
Eh?
Mfuate mara ya mwisho ukamwelekeze, akigoma tumfuate wote jamani. Mimi nateseka mwenzako.
Sawa basi nitajaribu kukusaidia basi kwa mara ya mwisho.
Haya mapenzi haya.